Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rasulina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi wa da'a bida'watihi ila yaumiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, kwa taufiki ya Allah mtukufu tunaendelea na darsa za itikadi, tukiwa leo katika darsa nambari 20 katika sehemu yake ya tatu. Katika darsa hizi tunazochukua katika kitabu Sharhu Ghaayatu Al Muraadi fi Nadhmi Al-I'tiqad, nao ni uandishi wa Samahati Sheikh Ahmed bin Hamad bin Suleiman Al-Khalili hafidhahullah wa nafa'ana biilmi. Na anwani ya darsa hii an-niyya, ni nia katika misingi ya dini, qawaidu din, katika misingi ya dini, misingi ambayo juu yake dini inasimama. Tumeeleza kwamba ni minne. Msingi wa kwanza ni elimu. Msingi wa pili ni kutenda, kutekeleza amri na kuepuka makatazo. Msingi wa tatu ni nia. Msingi wa nne ni alwara. Kwa hivyo leo tupo katika msingi wa tatu, an-niyya. Anatuambia samahati Sheikh, wa hiya ikhlasu al-amali lillahi wahdahu, na nia ni kukusudia katika matendo Allah mtukufu peke yake, ni kufanya matendo kwa ajili ya Allah mtukufu peke yake. Wa hiya ruhul amal, na nia ndiyo roho ya matendo. Yani matendo ni kama mwili. Mwili bila ya roho ni maiti, na mwili ukiwa na roho unakuwa ni mwili hai. Kwa hivyo matendo ya mja ni kama mwili, na nia katika matendo yale ya mja, matendo aliyofanya, nia ndiyo roho ya matendo yake. Idh la qimata lahu biduniha, kwa sababu hayo matendo hayana thamani yoyote bila ya nia. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin, na hawajaamrishwa wao isipokuwa wamwabudu Allah. Kumwabudu Allah ni kutekeleza amri zake na kuepuka makatazo yake, lakini mukhlisina, wawe katika hali ya kumsafia nia yeye tu Allah mtukufu katika dini, utekelezaji wa amri zake Allah mtukufu na kuepuka makatazo yake Allah mtukufu, kusikusudiwe ndani yake isipokuwa maridhio ya Allah mtukufu peke yake. Usije ukaingiza chingine ndani yake, si kuonekana watu wala kusifiwa na watu wala kukusudia pato katika mapato ya kidunia. Matendo yawe kwa ajili ya Allah mtukufu peke yake. Uwepo wa viumbe na kukosekana viumbe Kuwe sawa katika utendaji wa mja amri za Allah mtukufu au kuepuka makatazo yake Allah mtukufu. Asiangalie waja, aangalie maridhio ya Allah mtukufu. Waqala azza wa jalla, na amesema Allah mtukufu, faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada, basi yule ambaye anatarajia makutano ya Mola wake, yani anatarajia thawabu za Mola wake, malipo mazuri ya Mola wake Allah mtukufu, falyamal, na atende yeye. Hii ni lamu la amri hapa, atende, anaamrishwa kutenda matendo mema, amalan saliha, matendo mema. Wala yushrik biibadati rabbih ahada, wala asishirikishe katika ibada ya Mola wake yoyote yule. Ina maana mja anaweza kutekeleza amri za Allah mtukufu na anaweza akaepuka makatazo ya Allah mtukufu, wakati huo huo akawa na kosa la kumshirikisha Allah mtukufu. Anasema hii ni shirkul asghar, shirki ndogo. Ikawa yeye utendaji wake na kujiepusha kwake ni kwa kuonekana na watu, waliyadhu billah. Warawa Rabi'u, na amepokea Imamu Rabi', na ni Imamu Rabi' ibn Habib Al-Farahidi Al-Basri rahimahullahu ta'ala radi anhu, an Abi Ubaida, kutoka kwa Abi Ubaida, an Jabir ibn Zaid, kutoka Jabir ibn Zaid, an Ibn Abbas, kutoka Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Allah mtukufu waridhie, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba hakika mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe kwake, qala, amesema, al-a'malu binniyati, matendo ni kwa nia zake, walikulli mri'in ma nawa, na kila mtu lake ni lile alilotilia nia ndani yake. Warawahu Sheikhani, na wamepokea hadithi hii vile vile mashekhe wawili wakusudiwa hapa ni Bukhari na Muslim, wa ghairuhuma, na wengineo katika wapokezi wa hadithi, min tariqi Umar radhiyallahu anhu, kwa njia ya sahaba mwingine Umar, Allah mtukufu amridhie, bilafdhi, kwa tamko hili, innamal a'malu binniyati, hakika yalivyo hasa matendo ni kwa nia zake. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika yalivyo hasa kila mtu lake ni lile alilokusudia, ile kusudio lake katika utendaji ndiyo lake yeye. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, basi yule ambaye kuhamia kwake Madina, kufanya hijra kutoka katika mji wake akahamia pale Madina alipo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kwa ajili ya Allah mtukufu na mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, basi kuhamia kwake kutakuwa ni kwa ajili ya Allah mtukufu na mtume wake. Kutaandikwa kule kuhamia kwake Madina kwamba ni kwa ajili ya Allah mtukufu na mtume wake. Waman kanat hijratuhu ila dunya yusibuha, ama yule ambaye kuhamia kwake Madina ni kwa ajili ya dunia aipate, apate hadhi ya dunia, ikiwa ni cheo, ikiwa ni mali, au imraatin yatazawajuha, au mwanamke amuoe. Kuna mwanamke amehamia Madina, kwa hivyo naye anahama vile vile, anakwenda Madina kwa ajili ya kufuata kumuoa mwanamke yule. Fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, basi kuhamia kwake ni kwa lile lengo ambalo yeye alikusudia katika moyo wake. Kwa huyo kahamia Madina kwa ajili ya mwanamke, kahamia Madina kwa ajili ya pato la kidunia.
Hana kitu mbele ya Allah mtukufu. Taban haya yalielekezwa kwa masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah mtukufu aridhie. Sio kwamba hivi ndivyo walivyokuwa, la, lakini ilikuwa ni mafundisho nafundishwa kwamba nia zao katika kuhamia kwao pale Madina ziwe kwa ajili ya Allah mtukufu na mtume wake, si kwa jingine chochote kile. Na kuhamia Madina ni tendo ambalo Allah mtukufu aliamrisha katika zama zile. Kwa maana hiyo kila ibada ambayo mja anaifanya, ikiwa ni swala, ikiwa ni funga, ikiwa ni sadaka, ikiwa kulazimika na kusema kweli na kutekeleza amana na mengineyo, yote yawe kwa ajili ya Allah mtukufu, si kwa kupata sifa wala kuonekana wala chochote kile katika mapato ya kidunia. Wa kaunul a'mali binniyati, na kuwa yale matendo ni kwa nia zake, dalilun, ni dalili ala anna al-amala la qimata lahu biduniha, ya kwamba matendo ambayo mja anayafanya hayana thamani bila ya nia, nia kumkusudia Allah mtukufu. Faqad yati al-insanu al-amala mustaqiman tamman, basi huenda mja akafanya matendo yakawa yamenyoka yametimia vizuri kabisa. Laisa bihi ijajun, matendo hayo hayana pongo yoyote, hayana kasoro yoyote, wala khalalun, wala kasoro yoyote ile. Ukiona ametimia vizuri kabisa. Walakinahu yakunu wabaan alayhi au wabalan, lakini matendo hayo yakawa ni balaa juu yake na janga kuu. Liannahu mimma yataqarrabu bihi ila Allahi, kwa sababu matendo hayo ni katika ambayo anajikurubisha kwa Allah mtukufu. Wa huwa lam yaqsid bihi wajhahu ta'ala, lakini hakukusudia ndani yake maridhio ya Allah mtukufu. Liannahu, kwani matendo hayo mimma yutaqarrabu bihi ila Allahi, yataqarrabu mimma yutaqarrabu, ni katika matendo ambayo mja hujikurubisha kwayo mbele ya Allah mtukufu. Wa huwa lam yaqsid bihi wajhahu ta'ala, lakini huyu aliyatenda hakumkusudia Allah mtukufu. Ka an yusallia, kama atakaposali, au yatasaddaqa, au akatoa sadaka, au yahuja, au akenda hiji Maka, au yujahida, au akaingia katika jihadi. La limtithali amri llahi, si kwa kutekeleza amri ya Allah mtukufu, walakin muraatan linnasi, lakini aonekane na watu, apate umashuhuri na watu wa watu. Anafanya matendo mema, lakini lengo lake apate umashuhuri. Hii iligonjwa baya sana hili, waliyadhu billah. Allah mtukufu atuhifadhi, hasa hasa katika uwanja wa da'wa. Usifanye da'wa kwa lengo la kupata umashuhuri, kwa lengo la kuweka athari. La, fanya kwa ajili ya Allah mtukufu. Naihusia nafsi yangu na nahusia wanadawa zangu, wanadawa wenzangu wote, na si kwa katika dawa tu, katika mambo yote, ikiwa wasomesha, ikiwa wasalisha, ikiwa Unatoa sadaka kwa wingi na mengineyo mengi yote. Usiweke ndani yake chochote katika hadhi za kidunia, si mashuhuri wala pato wala sifa wala chingine chochote kile. Liyanala bainahum shuhuratan, ili apate baina ya waja umashuhuri, umaarufu. Shuhurata salahi wa taqwa, umaarufu na umashuhuri wa wema na uchamungu. Fa inna hadha taqarrubun ila nnasi, akifanya hivyo itakuwa hilo ni kujikurubisha kwa watu. Bima yutaqarrabu bihi ila Allahi, katika mambo ambayo kiasli yanatakiwa kujikurubisha kwayo mbele ya Allah mtukufu. Walidhalika udda min al-ishraki, kutokana hapo ikahesabiwa katika sheria kwamba hilo ni katika ushirikina. Kama fi qaulihi ta'ala, kama ilivyo katika neno lake Allah mtukufu, faman kana yarju liqaa rabbih, basi yule ambaye anatarajia malipo mema ya Mola wake, falyamal amalan saliha, afanye matendo mema, wala yushrik biibadati rabbih ahada, wala sikashirikisha kwa ibada Mola wake yote yule. Al-Kahf aya 110. Wa bima anna an-niyyata al-matlubata shar'an, na kwa sababu hii nia inayotakiwa kisheria hiya ikhlasu al-amali lillahi wahdahu, ni kukusudia katika matendo maridhio ya Allah mtukufu peke yake, kumkusudia Allah mtukufu peke yake. Fa innaha sirrun baina al-abdi wa rabbih, hii nia inakuwa ni siri baina ya mja na Mola wake tu. Walaysat qawlan billisani, na sio tamko la ulimi. Kama huwa tasawuru awami nnasi, kama wanavyofikiria watu wa kawaida wasiojishughulisha na masuala ya elimu. Usalli lillahi ta'ala fi maqami hadha, fi maqami salati faridata salati dhuhri arba rak'atin mutawajjihan ila alka'bati alsharifa ta'atan lillahi wa rasulihi, mpaka mwisho. Na mfano wake katika alfadhu niyati. Hapana, nia ni moyoni, ni siri baina ya mja na Mola wake, si matamko kutamka katika ulimi. Wanavyuoni waliweka ili kusaidia awamu nnas, basi si zaidi hapo. Tunatuambia samahati shekhe hapa, hatta asbahat an-niyatu indahum la yu'taddu biha ma lam yati biha sahibuha nutqan, mpaka ikafikia kwa watu hao nia kwao haihesabiwi kwamba ipo mpaka aitamke mhusika wake kwa ulimi wake hasa. Wala rubbama kana hadha nutqu mujarrada tamtamatin billisani, na wakati mwingine inakuwa huku kutamka huyo mja huyo mwenye kuabudu ni maneno tu ya kupita katika ulimi, min ghairi istihdharin limaaniha, bila kuhudhurisha maana zake, hajui maana yake aslan wala hudhurishi, basi anapita katika ulimi ambao shamaliza tamtama. Wa hadha yani fuqdana niyyati rasan, na huko maana yake ni kukosekana nia kikamilifu. Idh niyatu lughatan, kwa sababu nia kilugha wa shar'an na kisheria, la ta'ni nutqa, haimaanishi kutamka. Nia kilugha na kisheria haimaanishi kutamka. Wa innama hiya haqiqatu alqasd bilqalbi, lakini nia hasa ni kusudio, ni uhakika wa kusudio la moyoni. Faman qasada bil amali shay'an, basi yule ambaye atakusudia katika moyo wake jambo lolote lile, faqad nawahu, ameshalinuia hilo.
Hasba qasdihi dhalika, kwa mujibu wa kusudio lake hilo alilokusudia katika moyo wake. Kwa hivyo ukifanya tendo lolote jema, sio kwamba utamke kwa ulimi, kusudia katika moyo wako kwamba tendo lile unalifanya kwa ajili ya Allah mtukufu, ondosha mengine yote pembeni. Sawa eh? Walam takun hadhihi alkalimatu almu'abbiratu an niyya, na hayakuwa haya maneno almu'abbiratu an niyya, yenye kuelezea ile nia inayotakiwa mja kuwa nayo katika moyo wake, mahudatan, ikijulikana zamana nabii sallallahu alaihi wasallam, katika zama za mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe kwake, wala zamana ar-ra'il al-awwal, wala katika zama za kizazi cha mwanzo, wale waliokuwa pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba, wa humu sahaba wattabi'in, au ni masahaba na matabiina, hivyo haikujulikana kabisa. Wa inma ahdathaha man ahdathaha, lakini ilivyo hasa haya matamko ya nia wameyaleta wale ambao waliyaleta min ba'du, baada ya hao wa mwanzo kumalizika zama zao, mtume na masahaba zake na matabiina, taaliman lilawami, kwa lengo la kufundisha watu wa kawaida, kaifa yanuna, vipi wanuie. Wadhalika indama fasha aljahlu fi nnasi, na hayo yalipatikana katika wakati ambapo ujinga ulienea baina ya watu. Fahtaju ila tabsirin bima yanuna, wakahitajia wao kufahamishwa vipi wanuie. Wala qaila biannaha wahdaha takfi an alqasdi, wala hakuna yoyote, hakuna mwanachuoni yoyote aliyesema kwamba matamko hayo yanatosheleza bila kusudio la moyoni. Walakin lifushuwi ljahli wa taballudi ladhhani, lakini kwa sababu tu ujinga umeenea na vichwa havitaki kuzingatia na kufuatilia hasa mambo yalivyo, asbahat fi nnasi hiya niyatan maktuba, matamko hayo yakawa baina ya watu ndiyo nia inayotakiwa. Wa asbahat ghayatan la wasila, na ikawa matamko yale sasa ndiyo kusudio na siyo njia kufikia kusudio. Hao ambao waliandika kwao ilikuwa ni wasila ya kufikia katika kusudio linalotakiwa ndani ya moyo na sio kusudio lenyewe, la. Sawa, hii ya wasila la ghaya, matamko hayo ni wasila tu walioweka wanavyuoni, sio ghaya, sio kusudio lenyewe lilikusudiwa katika maana ya nia. Qad sagha almaqsidu liishtighali an-nas bilwasilati dunahu, faqad daa almaqsidu, faqad daa almaqsidu, basi makusudio yakapotea, liishtighali an-nas bilwasilati dunahu, wa kushughulika watu na wasila, sababu, kushughulika watu na sababu bila kusudio lenyewe. Wallahu almusta'an, na kutegemewa ni Allah peke yake. Wa hadha mimma yad'u ila darurati tabsiri nnasi, na hili ni katika mambo ambayo yanapelekea, yanatakiwa kuwepo kufahamishwa watu, dharura kufahamishwa watu bilhuda, kwa uongofu, wakafahamishwa uongofu uko vipi, wa taarifihim bihaqiqati niyya, na kufahamishwa, kueleweshwa, kutambulishwa uhakika wa nia ni upi, wa da'awatihim, na kuwalingania ila an yaktafu biistihdariha fi adhanihim, watoshelezeke nia hii kuihudhurisha katika vichwa vyao, Katika bongo zao, katika fikra zao, katika nyoyo zao. Indama yaqumuna ila alibadati, wakati wanapotaka kufanya ibada yoyote ile, duna tarjamatiha, bila ya kuielezea ya kimatamko, ila aqwalin, kwa maneno, turaddadu billisani, ya kutamkwa kwa ulimi, bila kutamka kwa ufupi. Nia ihudhurishwe katika nyoyo, katika bongo, katika akili, katika fahamu, bila kutamkwa kwa ulimi. Ndugu zangu Waislamu, tumalizie hapa darsa yetu hii ya leo. Billahi tawfiq. Ndugu yenu hapa Abu Hamid Hafidh Sawafi, haki kwa dalili. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.